Wapendwa wa Sumbawanga wasalimu sana, na familia yangu ya wasalimu sana. Amen. Bila kupoteza muda, nimefuatana na msafara mkubwa kabisa na sijaondoka nikiwa kipande, nimekuja nikiwa kamili. Amen. Niko na mke wangu kipenzi Biara. Simama upungie wapendwa mikono. Amen. Huyo ndo ananifanya nipendeze nikisimama mbele zenu kabla sijaondoka, na kisha nguo ziko vizuri. Kwa hiyo Mungu aliniandalia kwa ajili ya huduma hii. Mungu ambariki na ampe maisha marefu. Amen. Niko na makamanda mbalimbali. Kuokoa muda, nitaka tu niwasimamishe wote kwa ujumla. Msimame tu kwa ujumla. Amen. Mpunge mikono kwa wapendwa. Amen. Safari nimetembea na kameramani. Huyu ni kijana wa Amos wa Dar es Salaam. Aisha mweka huyo kijana na akaacha vyombo Sumbawanga, kwa hiyo anatuchukua muda wote. Na kama tuna mikutano mahali Amos hawezi kufika, anamtuma kijana wake. Na safari alikosa nafasi, amemtuma kijana wake, kwa hiyo tuko naye. Kwa hiyo yote atakayohubiri huko wapi Geita, nafikia atarushwa kwa YouTube, hata ibada hii ndogo. Lakini sio ndogo, ibada haiwagi ndogo ya Bwana. Naamini Mungu atatufanyia jambo fulani. Bwana wabariki, nawapenda sana na najisikia huru pamoja na uchovu, lakini mzee akasema lazima nisimame. Ni hayo yote ni mapenzi. Unajua ukimpenda mtu, amen, utamtaka kila wakati. Na mimi kwa kuwa nawapenda na mimi najitolea hata kama nimechoka. Amen. Bwana tubariki sana. Tulishatangaza kule Sumbawanga kwamba mwaka huu mzee Jacob lazima afike Sumbawanga. Tulishatangaza tayari, na sasa natangaza rasmi tena hapa mimi mwenyewe kwa kinywa changu. Tutakuwa na mkutano mwezi wa 12 kuanzia tarehe hiyo ya Christmas tarehe 25 mpaka tarehe 28. Tutakuwa na mzee wetu Jacob. Kwa hiyo kuingia itakuwa tarehe 24, kuingia wageni au kuingia mzee tarehe 24. Kwa hiyo 25 tunaanza, 26, 27 mpaka 28 Jumapili. Alafu 29 watapumzika, alafu 30 wataanza kurejea kuja Mwanza. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba. Nafikiri nimeona niseme hapa ili mkae mkao wa kumwandaa mzee, kumruhusu atujie kule. Alipe madeni ambayo nimewakopesha hapa. Maana mimi nimekuja mara nyingi sana nimewakopesha. Kwa hiyo aje kwanza mara moja punguze deni, alafu atakuja mpaka malize madeni yote. Ameni. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo tunawakaribisha kanisa rafiki letu, kanisa rafiki la Mwanza. Tunawakaribisha sana Sumbawanga. Mjisikie vizuri kuja kufuatana na mzee wetu. Tutajisikia vizuri tukiwaona. Mungu na awabariki kwa wingi. Amen. Nimetangulia kusema hivyo ili kama unaweza kujiandaa nauli ujiandae uje Sumbawanga. Bwana awabariki sana. Amen. Na kabla ya mkutano huo tena narudi Kenya, ambapo nitakuwa na mikutano tarehe 18 mpaka kwenye 20 kidogo kabla ya mkutano wetu huu. Kwa hiyo nitakuwa nitarejea nije nipokee mzee wangu. Bwana awabariki sana. Amen. Mungu na awabariki kwa wingi. Naamini mtaniombea. Amen. Na Bwana awabariki sana. Amen. Basi kwa kuwa muda wetu na tutupa mkono, hebu tuende moja kwa moja kwa lengo la sisi kukutanika hapa. Amen. Na dada kutoka Dar es Salaam taenda wasalimia wapendwa wetu wote wanaotupenda na sisi tunawapenda, bibi harusi wa Yesu Kristo. Na Mungu awabariki, na hata safari yenu Mungu aitangulie kurudi Dar es Salaam. Na Bwana awe pamoja nanyi nyote. Kanisa la Mwanza, nafikiri hivi ndio tunasalimiana, pia tunaagana, kwa sababu wakati wa kurudi hatutapita tena huku, tutadiverge huko huko. Kwa hivi ndio tunaagana. Mungu awabariki sana. Naamini tuko na maandiko hapa, mwaweza kuchukua Biblia zenu. Ayubu 28. Ayubu 28 mstari wa 13 hadi 16. Alafu tutatoka hapo tutakwenda Mithali 31 mstari wa 10, hadi wa 12, tutaruka kidogo katikati hapo, tutaenda 23 hadi 30. Okay, Ayubu 28 mstari wa 13 hadi 16. Na tuombe. Mwenyezi Mungu mfalme mwenye rehema, tunakushukuru kutukusanya tena jioni hii ya leo, mahali ambapo hatujawahi kuwazia maishani mwetu tungekusanyika chini yake. Lakini wewe katika ratiba yako na mpango wako wa milele ulituona siku ya leo na jioni ya leo, na ni nani angehudhuria, nani angekaa kwenye kiti gani, na ingekuweje, na yote hayo uliyapanga, nasi tuko tu kufuata ratiba yako bila kujua, ila kwa uongozi wako Bwana Mungu. Tubariki, tubariki sana katika ibada hii, na kila mmoja ataona jinsi Mungu alivyo mwema kwake, na hata tutokapo kwenye mlango huu kila mmoja aseme hakika Bwana amesema nami. Naomba utuzungumzie Bwana Yesu, tumekualika kwa ukarimu, tukiomba utusamee mapungufu yetu yote. Kama wanadamu tunayo mengi tu madhaifu mbele zako, hata tunajionea aibu. Tunaomba utusaidie, utupe roho wako, atutengeneze, atuimarishe, tuwe wazuri, tukupendeze wewe, maana wewe ndio mme wetu wa kweli. Bwana Yesu, tujalie jioni ya leo. Hebu na kila mtu ajisikie vizuri kwamba mpenzi wake Bwana Yesu anampenda, na jinsi ilivyo jambo jema kwa binti aliyefikia kupendwa akimpata mwenzi wake, jinsi anavyokuwa na maisha mazuri na wakati mzuri, na anajaa kicheko na anakuwa mwema zaidi kuliko alivyokuwa hapo kabla, kwa sababu amejaa mapenzi na mwenzake. O Yesu, tujalie, tujalie tunapoyafungua maandiko yako matakatifu. Nataka tuone wewe ulivyotuzungumzia kwa barua hii nzuri, na kupitia mshenga wetu William Marrion Branham tutajua wewe umetuzungumzia nini. Tusaidie tunaporejea kwako kwa mioyo yetu yote katika ibada hii. Tubariki katika jina la Yesu Kristo, amina. Ayubu 28 mstari wa 13 hadi 16. Mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai. Vilindi vyasema haimo ndani yangu, na bahari yasema haiko kwangu. Haipatikani kwa dhahabu, wala fedha haitapimwa iwe thamani yake. Haiwezi kutiwa thamani kwa dhahabu ya Ofiri, wala kwa shohamu ya thamani nyingi, wala kwa yakuti ya samawi. Jina la Bwana barikiwe sana. Thamani ya mwanadamu haipatikani kwa mambo yote, kwa dunia, kwa kila kitu. Thamani ya mwanadamu. Bwana atujalie sana. Twende basi Mithali, kama umepata 31 mstari wa 10 hadi wa 12, tutaruka tutaenda 23 hadi 30. Mithali 31:10. Mke mwema ni nani aweze kumwona? Maana kima chake ndio thamani. Kima ni Kiswahili ni msamiati tu, ndio thamani yenyewe. Maana thamani yake yapita thamani ya marijani au jiwe la rubi. Mke mwema ni nani aweze kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mmewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. 23. Mme wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu za hadhi, yani heshima yake. Amen. Ndio vazi lake, ndio mavazi yake. Aucheka, yani aufurahia wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima. Yeye haropokiropoki maneno. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mmewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Naomba mketi wapenzi, na Bwana awabariki sana. Na kichwa cha somo langu jioni ya leo, kusalimiana na kuagana, kitakuwa thamani ya mke mwema kwa mume halisi. Thamani ya mke mwema kwa mume halisi. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Wakati mmeketi tena, nataka tusome vifungu mbalimbali vya maandiko, ndipo nitakuwa pengine na ujasiri wa kuelezea jambo lolote. Okay, Mwanzo 1:26, Mwanzo 1:26 na 27. Hebu tusome tu vya kutosha, alafu ndio nitapata uwanja mpana wa kuelezea jambo hili. Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Amen. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mwanzo 2:18, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alokiita Adamu likawa ndio jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na nao watakuwa mwili mmoja. Sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi. Wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Mungu awabariki zaidi. Amen. Nilikuwa nasoma tu kupata uwanja mkubwa wa kuweza kuelezea, na hata ningesoma tu hivyo niache, ilikuwa inatosha. Bwana atubariki sana. Thamani ya mke mwema kwa mume halisi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Ni ajabu kwamba kuna chombo kilicho kidhaifu au kuna kiumbe kilicho kidhaifu kuliko vyote duniani, afu ndio cha thamani nyingi sana kuliko vingine vyote. Hivi ulishawahi kujua mwanamke ndio kiumbe kilicho tofauti na majike mengine yote aliyoyafanya Bwana Mungu, na ndiye kiumbe dhaifu kuliko vyote, na Bwana anasema kuliko jike lolote duniani, liwe la mnyama liwe la ndege, halijakuwa dhaifu kama jike la mwanadamu. Lakini hilo jike la mwanadamu lo dhaifu namna hiyo ndo la thamani kuliko viumbe vyote. Ndio nataka nikuonyeshe kwa nuru ya ujumbe wa saa. Bwana na tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Labda Ninavyoendelea kueleza hivi yanakuja mengine mawazoni. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Petro. Huyu kiumbe dhaifu kuliko vyote, afu kumbe ndio wa thamani sana. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Waraka wa kwanza wa Petro, wapendwa, 3. Mungu nawabariki sana. 7, 3:7. Waraka wa kwanza wa Petro 3:7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Amina. Tuwape heshima kama chombo kidhaifu, lakini tuwape heshima. Amina, na kwamba ni warithi pamoja nasi wa neema hii. Amen. Na tusipofanya hivyo, kuomba kwetu, maombi yetu yamezuiliwa. Lakini tukifanya vizuri, hata tukiomba si wanaume, Mungu anasikia. Aha. Bwana anatujalie sana. Hebu tuone kwa nuru fulani hii, kwa nuru hii nzuri ya Mungu aliyotuletea kupitia nabii wake mzuri na mwaminifu William Marrion Branham kwenye ujumbe wa maelezo nyakati saba za kanisa wakati wa kanisa la Thiatira. Anasema, na hebu turudi mwanzo katika maumbile ya kawaida ya awali kama tunavyoyajua jambo hilo leo. Mungu alifanya kila kitu katika pea, cha kiume na cha kike. Kulikuweko na kuku wawili, jimbi na kuku. Kulikuweko na ng'ombe wawili, ng'ombe jike na fahari, na vivyo hivyo na kuendelea. Lakini ilipofikia kwa mwanadamu, kulikuweko na mmoja tu. Hawakuwa wawili. Adam alikuwa ameumbwa katika mfano wa Mungu. Yeye alikuwa mwana wa Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Wakati Mungu anaumba viumbe vingine vyote, alikuwa anaumba pea pea. Pea pea. Ng'ombe anachukua udongo, ananena kupitia udongo, anatokea ng'ombe dume, afa anachukua udongo mwingine ananena, anatokea ng'ombe jike. Hakuchukua jike kwenye mbavu ya dume. Aliwaumba hivyo pea pea, pea pea. Amen. Apofika kwa mwanadamu hakuumba pea, akaumba mtu huyu moja, na akamaliza kazi na akapumzika, na akaanza kumtembelea Adam jioni. Anakuja anafanya naye ushirika. Jina la Bwana barikiwe sana. Na maisha yakaendelea mbele. Mungu akaona kuna kasoro kwenye maumbile yake, kuna shida, kuna upungufu fulani, mambo hayajakaa sawa. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Hapo ndipo ambapo kilikuja kiumbe kilichokamilisha maumbile, kuonyesha kwamba Mungu pamoja na kuumba vyote na kastarehe, kulikuwa na bado kuna kitu fulani kimekosekana ambacho kiweke balance ya maumbile yakae vizuri. Haleluya. Mambo yakae sawa sawa. Amina. Kumbuka hapo mwanzo Mungu alikuwa peke yake. Haleluya. Alikuwa mpweke, na akaona kuwa mpweke sio kitu kizuri, akaamua ajitwalie mwanae. Haleluya. Ambaye ni Adamu, akampata Mungu mwenzake ambaye angefanya naye ushirika. Kusudi la kumuumba mwanadamu kwa sura kwa mfano wa Mungu, ili Mungu afanye ushirika na jamii yake. Mungu si jamii ya malaika, lakini jamii ya Mungu ni mwanadamu. Haleluya. Kwa Mungu akapata Mungu mwenzake ambaye anaweza akafanya ushirika. Ibada za mbinguni hazikumtosha Mungu, hazikumridhisha Mungu. Kila jioni alishuka akafanya ibada na Adamu, kwa kuwa yeye ndio aina yake. Vile ungeishi polini na umefuga paka, umefuga ng'ombe, umefuga mbwa, umefuga nguruwe, umefuga njiwa na kadhalika na kondoo, vyote hivyo ungeweza kushirikiana navyo kwa namna fulani, hata ungevifundisha tabia fulani, lakini kamwe visingefanya ushirika na wewe. Ungevizungumzia na pengine vingeitikia mwitikio tu wa ishara, lakini havingekuzungumzia. Usingepiga navyo story. Ushirika ni kuzungumziana moja kwa mwingine. Haleluya. Na vipi ukiwa uko polini, uko namna hiyo, tungesema Ndugu yetu au dada yetu yuko peke yake na wanyama. Na Mungu alikuwa peke yake na mekarubi, alikuwa peke yake na malaika. Kwa hiyo alikuwa hana mwingine, alikuwa yeye yuko peke yake. Kwa hiyo akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Akiambia ile kabineti yake ya malaika, akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Haleluya. Ndipo Mungu akaumba mtu kwa mfano na kwa sura yake. Na alipompata huyu mtu, na Bwana anasema haikuwa tu kumuumba kama kumuumba, alimtoa kwake. Sina muda wa kutosha hapa nikakuonyesha. Anasema alichukua sehemu ya roho wake akamfanya Adamu. Kwa Adamu ni roho wa roho wa Mungu, ni sehemu ya roho wa Mungu. Amina. Adamu ni mwana wa Mungu, ni mzao wa Mungu, ni mrithi wa Mungu. Na mwana wako pekee ndiye utamgawia eneo. Eneo la shamba lako, mtoto uliyezaa aliyetoka viunoni mwako ndiye utampa eneo, ndio yeye ni mrithi wako. Haleluya. Ndio unaweza ukachukua, haleluya, ukachukua makaratasi ya sheria ukamwandika kwamba leo namrithisha mwanangu, kwamba mashamba yangu aandikwe jina lake, yaandikwe jina lake. Yeye ndiye nammilikisha leo, lazima niweke ushahidi ili kesha sija kanyang'anywa. Ndugu yangu, una viwanja na kila kitu na nini. Sasa unataka kumpe mwanao, itabidi uchane yale makaratasi yako ya jina lako, uandike sasa jina la mtoto wako. Hicho ndicho Mungu alichofanya. Akaona kwa maumbile yake yote mbingu na nchi wagawane na mtoto wake. Kwa baba anamgawia mwanae. Kwa akagawa eneo sio tu ardhini, akagawia hapo juu angani, maana na viumbe vya angani ni vya Adamu. Kwa akagawa anga katikati pap. Asa huku wewe utakuwa Mungu, mimi huko juu nitakuwa Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Na huko chini kila kitu kichoko huko chini, wewe ni mkuu wao, utavitawala na kuvitiisha. Hata hivyo nimeviumba, sijavipa tabia. Mungu alikuwa ameumba viumbe, hajavipa tabia. Tabia ni jina. Jina la kitu ndio tabia ya kitu. Kwa Mungu aliumba vitu hakuvipa tabia. Kwa vilikuwepo tu, havijui tabia yao ni nini. Ndipo Adamu akaja kuvipa tabia, na kutoa jina ni kuumba. Kwa Adamu alimalizia kuumba. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa sababu nature ya kitu ndio jina la kitu. Kwa akasema wewe ni nguruwe, mbingu zikasema amina. Maana jina lile aliloita Adamu ndio likawa jina lake. Alikuwa ameumba viumbe havina majina. Kwa Adamu, Mungu mdogo chini ya Mungu Baba, ana mamlaka kama baba yake, ana uwezo kama baba yake, ana tabia kama baba yake. Baba yake ni mfalme na yeye ni mfalme, baba yake ni muumba na yeye ni muumba. Niko na nukuu hapa na Bwana anasema Adam alikuwa muumba kama baba yake, angeweza kunena vitu vikawa. Aliita majina na yakawa ni majina. Haleluya! Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Na hata katika kutukomboa, katika kulipa deni ya Kalvari, alifanya kwa sehemu, akaachia watoto wake wabaki wamalizie. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Na akaenda mpaka kuzimu, akamshinda shetani, na akanyang'anya funguo za mauti na za kuzimu, na akaja nazo duniani, lakini funguo za ufalme wa Mungu akawapa watoto wake. Akasema mimi ninazo funguo za mauti na za kuzimu, lakini funguo za kwenda mbinguni watoto chukueni. Nyinyi ndio mtakuwa mnaingiza watu kwenda mbinguni. Mtakapowafungulia mimi nitafungua mbinguni, mkifunga mimi nitafunga mbinguni. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Na hapa anatokea malaika kwa Kornelio, ametoka mbinguni, na Kornelio anahitaji wokovu. Aliambiwa tu maombi yako yamesikiwa, sadaka zako zimefika. Kuhusu wokovu, sasa akamwite mtu anaitwa Simoni kwenye nyumba ya Simoni. Mbingu zimesha kuleta, situmalizane. Akasema hapana, funguo mbinguni za uzima milele haziko. Kule tunazo za mauti na za kuzimu, lakini funguo za ufalme ziko kwa Petro. Nenda akamwite, yeye ndiye atakufungulia.
Na kweli Petro alipoingia pale ananena maneno mawili matatu, mbingu zikafunguka, Roho akaja, wakajazwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana barikiwe sana. Na sehemu nyingine alisema mkiwafungia watu dhambi, yani mkiwasamehe watu dhambi wamesamehewa. Mkiwaondolea watu dhambi, namaanisha zamani, mkiwaondolea watu dhambi ambapo mkiwasamehe wamesamehewa na mbinguni, mkiwafungia wamefungiwa mbinguni, hawaendi. Kwa ni mtoto wa Mungu ambaye ana mamlaka kama baba yake. Sasa Adam alikuwa hivyo. Adam alikuwa hivyo. Kwa Adam akawa ni Mungu duniani, na Mungu wa mbinguni akawa ni Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa universe, ulimwengu mzima. Lakini kuna Mungu chini yake ambaye ametawala dunia, dunia ikawa mali yake, ambaye baba yake alikuwa amemwandika kwenye kitabu, mali hii ni ya Adamu na watoto wake na kizazi chake, ni mali yao, nimewapa halali. Ni nani aweze kukupa eneo likawa halali zaidi ya baba yake aliyekuzaa? Ni huyo. Naye Mungu akampa kwa uhalali Adamu, na akampa hati miliki kwa uhalali. Ndio maana Adamu alipopoteza ile miliki babake amempa, baba aliposhuka alikuwa na winda hati miliki. Maana alijua kabisa kama huyu adui atapata hati miliki, mali yangu niliyompa Adamu imeshapotea. Kwa Mungu akasaka kile kitabu akakipata, akakifunga na mihuri saba, akarudisha mbinguni. Kwa shetani jambazi, acha afanye anachofanya, hati miliki iko mikononi mwangu. Mungu aliposhuka alichokuwa na winda ni kitabu alichoandikiana na Adamu. Kwa maana hicho kikipotea, mambo yote ya Adamu yameshapotea. Lakini kwa kuwa Mungu alikipata, kilikuwa kitakatifu sana, mikono ya shetani isingekichukua, kikamponyoka shetani. Mungu akakipata kitabu, akarudi nacho mbinguni, akasema sheria zangu zimesimama hivi, atakayemkomboa Adamu awe wa jamii ya Adamu, na akishamkomboa, haleluya, atamrudishia hichi kitabu muhusika. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Tangu kilipokuwa kimeenda mbinguni kimefungwa, hakijawahi kufunguliwa vizazi vyote. Hata Nuhu amekuja hakijafunguliwa, hata Nuhu amekuja hakijafunguliwa, hata Musa amekuja hakijafunguliwa, wakina Yeremia, wakina Elia wamekuja hakijafunguliwa, hata Bwana Yesu ameshuka hakijafunguliwa. Lakini katika wakati, haleluya, wa kupiga baragumu kwa malaika wa saba, kitabu kilishuka kikiwa kimefunguliwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Huu ni wakati mzuri kwa mwaminio, ni wakati kile kitabu Adamu alipoteza leo kinawekwa wazi. Tuna vitu ambavyo hata kina Nuhu angekaa hapa tuwahubiri. Tuna vitu ambavyo kina Musa angeketi hapa tuwahubirie. Huu ndio wakati mzuri sana kuliko hata wakati Yesu alikuja duniani. Hata nabii akasema Mungu angenielezea nyakati na apange neno katika wakati na niambie, Branham, ungependa uhubiri wakati gani? Hasa ningechagua huu wa mwisho. Huu ndio wa kifahari kuliko nyakati zote. Kumbuka hata Biblia inasema katika Warumi 8:18 hadi 23, ndio muda ambapo viumbe vyote, maumbile yote yanatamani kuona. Sio wakati wa Yesu, sio wakati wa Yohana, sio wakati wa Nuhu. Wakati huu ndio viumbe vinatazamia kwa shauku kuwaona wana na binti za Mungu waliorudi wakiwa na mamlaka. Wana wenye mamlaka leo hii dunia inasubiri iwaone. Bwana Yesu natubariki sana. Turudi hapo nyuma. Kwa hiyo Adamu akiwa Mungu kamili chini ya Mungu Baba, alikuwa anafanya ushirika na baba yake kila jioni. Lakini baba akiondoka, Adamu anabaki mpweke. Anasema akawa anawaita majina wanyama, wanakuja pea pea, lakini yeye Adamu akawa hana mwenzake aliyefanana naye. Vingine vyote vina wenzake, yeye Adamu hana mwenzake, isipokuwa tu Mungu akija ndiye anapata Mungu mwenzake. Lakini Mungu akishaondoka, Adamu anabaki mpweke siku nzima. Ni jioni tu ndiye ataonana na baba. Vyote hivyo ninavyo kwenye nukuu zangu, vile ambavyo Mungu alikuwa akishuka anafanya ushirika naye, afa akiondoka Adamu anabaki mpweke.
Ndipo hicho ndicho kifanya Mungu agundue kuna kitu sijaweka sawa kwenye maumbile. Si vema mtu huyu awe peke yake. Sio sahihi, sio sawa, haipendezi, haijakaa sawa huyu mtu akiendelea kuwa hivi. Kuna kasoro kwenye maumbile niliyoyaumba. Ni kweli niliyaumba na nikatazama ni vyema nikabariki, lakini ninavyoendelea kuja nagundua kuna kitu bado sijaweka sawa ili maumbile yajibalance. Haleluya! Ndipo akamlaza usingizi wa mauti. Haleluya, usingizi mzito. Akachomoa mfupa chini ya ubavu wa tano, akachomoa mfupa. Alafu nabii anasema aliingia ndani ya moyo wa Adamu na kuchomoa mfupa. Alikuwa anatafuta mlango pa kupita, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kuingia moyoni, amtoe yule mwenzake moyoni kabisa. Kwa mwanamke anatoka moyoni mwa mwanaume. Nabii ndivyo ametueleza. Ilibidi atoe mfupa kupata mlango pa kuingilia. Akaona nyama zinamtinga, akazinyofoa, akafunika kwenye mfupa. Afa akaingia kwenye moyo mpaka ndani. Akakuta kuna tabia ya kiume na ya kike iko ndani. Kwa mtu huyu tabia moja ni jasiri, ina nguvu, ina mamlaka ndani ya huo moyo. Na tabia nyingine ni dhaifu, ni tii, ni nyenyekevu, ni pole, yenye haya. Ndio akainyofoa hiyo, akaja akaiweka huku kwenye mfupa na kwenye nyama. Ile jasiri na yenye nguvu na mamlaka kaiacha kwa yule mtu. Alafu akaziba kabisa, kwa sababu yeye ni muumba, hakukuwa na kovu kabisa. Akaja akamwamsha Adamu. Alivyoamka akakuta kuna kiumbe kinafanana naye. Wakati alishavita majina vyote na alishaviona vyote. Sasa akakuta kuna mgeni kwenye maumbile. Akaanza, hana kwa kurejea, hakuna kitabu ila kwa ufunuo. Yeye alikuwa ni Mungu ambaye huwezi kumficha kitu. Akazunguka, sasa wewe kiumbe wewe ni nani? Umetoka wapi? Nacho kikawa nafanya roho ya haya, roho ya soni. Kina sasa wewe jinsi ulivyo mzuri, jinsi nimekupenda. Upendo hupenda upendo, upendo na upendo vitaungana. Alikuwa ametoka kwenye moyo wa Adamu ni upendo, na upendo umebaki mkuu kwa Adamu na upendo mdogo kwa Hawa. Upendo ukatazama upendo. Sasa nimegundua wewe ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu. Haleluya! Sasa leo kitabu kimefunguliwa na roho katika roho yangu. Wewe umetolewa kwa mwanaume, utaitwa mwanamke. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Adamu akagundua kumbe ni sehemu yake, kumbe ni viungo vyake. Alitambua viungo vyake. Na leo neno likija duniani lilovaa mwili kama Adamu, litatambua sehemu zake, na sehemu yake itatambua sehemu yake. Kwa hiyo tunarudi mahali petu. Wala Mungu hachukui kitu ambacho hakuwa nacho tangu mwanzo, anatafuta walio wake. Anasema walipotea na sasa nimekuja kutafuta kilichopotea. Kwa hiyo yeye asilaumiwe, ujumbe usilaumiwe, unatafuta watu wake. Hauna shida na watu, hauna shida na dini za watu, ujumbe una shida na watu wake. Kwa wakati Mungu anamwita Adamu, anamwita yule mwanaume Adamu, na Hawa alikuwa anaitwa Adamu. Wakati anambariki, na Hawa alibarikiwa ndani ya Adamu. Yote aliyomfanyia Adamu alikuwa anamfanyia na Hawa akiwa ndani. Amina. Hata alipoita majina, na Hawa alikuwa ndani akiita majina pamoja na Adamu, kwa kuwa yeye ni sehemu ya mume wake. Hivyo ndivyo tulivyo kwa Kristo. Sisi ni sehemu ya Yesu. Wakati Yesu anasema na iwe, tulikuwa ndani yake tukisema na iwe. Wakati anamuumba shetani, tulikuwa ndani yake tukimuumba shetani. Kwa shetani hana mamlaka yote juu yetu, sisi ndio waumba wake. Mungu nawabariki sana. Unasema unaweza ukanionyesha eti mimi ni sehemu ya Yesu? Ndiyo, naweza kukuonyesha kwamba sisi ni sehemu ya Yesu. Amina. Kama Hawa alivyo sehemu ya Adamu. Ukimtoa Hawa kwa Adamu ukampeleka huko mbali, Adamu anabaki kipande, anakuwa sio mkamilifu, na hawa wawili ni mtu huyu mmoja. Kwa hiyo huna njia ya kumtenganisha Adamu na Hawa.
Huna namna. Hakuna mauti, hakuna liopo, hakuna mamlaka. Haleluya. Hakuna kifo wala dhambi, wala dhambi wala mauti iweze kumtenganisha Adam na Hawa. Kwa maana waliunganishwa tangu milele, waliunganishwa tangu mawazoni mwa Mungu. Anaumbwa Adamu na Hawa yuko ndani. Aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Nasi tuliunganishwa na Mungu katika Kristo kabla kuwa misingi ya dunia. Huna namna ya kututenga na Kristo. Sisi ni sehemu ya Kristo. Haleluya. Sisi ni sehemu ya neno lake, sehemu ya roho wake. Huna namna ya kututenga na Yesu. Tuliunganishwa kabla kuwa kwa misingi ya dunia. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Ujumbe wa usizitegemea akili zako mwenyewe, aya 17. Kwa hiyo mnaona kama Mungu alikujua tangu zamani, basi unakuwa sehemu ya Mungu. Amen. Na njia pekee unayoweza kuwa mwana wa Mungu ama binti wa Mungu, njia pekee. Leo sasa ninyi wakati mko darasa la kwanza mlifundishwa hivi, 1 toa 5 haiwezekani. Lakini mlipofika la 5 mkaambiwa inawezekana. Kwa maana akili zimeshakomaa. Mkapewa wazo la hasi na chanya, deni na deni, mali na deni. Kitu kama hicho, kwamba sasa inawezekana. 1 toa 5 tunapata hasi 2 au deni mbili, deni 4, samani, deni 4, kwamba tayari wewe unadaiwa gunia 5 za mahindi, ukapata gunia 1, ukilipa utabaki unadaiwa gunia 4. Kwa 1 toa 5 inawezekana ni hasi 4. Wakati huo umeshakomaa akili. Sasa na leo inabidi tuende kiroho sasa. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Mtaelewa ninachotaka kusema. Oh, Mungu nawabariki sana. Amen, amen, amen. Njia pekee ya wewe kuwa mwana au binti wa Mungu sio kujazwa Roho Mtakatifu. Ndio nataka niwaambie hilo ili msishtuke. Ili msishtuke. Tukiwa madhebuni tuling'ang'ana, lazima pambane ujazwe Roho Mtakatifu. Upambane uokoke. Okoka. Unasema okoka, acha pombe, acha uzinzi, acha nini. Tuliweza kuambiwa tuache vitu. Kwa tukawa tunaacha tujitengeneze ili twende mbinguni. Lakini mahali fulani nasema si kwa uwezo, si kwa atakaye, si kwa nguvu, ni kwa Roho wake, asema Bwana. Warumi inasema kabla watoto, Warumi 9, kabla wale watoto Esau na Yakobo hawajazaliwa, kabla hawajatenda neno jema au baya, ili litimie kusudi la Mungu la kuchagua, sio kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, alisema hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, na mpenda mdogo, mkubwa namchukia. Na mpenda Yakobo, Esau namchukia. Hawajazaliwa, hawajatenda neno jema wala baya. Si katika uwezo wa yule atakaye wala apigaye mbio, ni Mungu arehemuye. Sasa nabii akatuambia, unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu kila baada ya saa, kila baada ya dakika, na ukaenda jehanamu. Naongea na watu waliokomaa wapenzi. Kule madhebuni wengine wamejazwa, lakini si wana wa Mungu wala si binti wa Mungu. Kutambua we ni mwana na binti wa Mungu, uwezo wa kulipokea neno la saa yako. Uwezo wa kulipokea neno la saa yako. Sio swala la kujazwa. Kama una uwezo wa kupokea neno la saa yako, Roho Mtakatifu atakujaza. Roho Mtakatifu atakufuata. Roho Mtakatifu yeye mwenyewe ndiye atakaye kubariki, yeye mwenyewe. Na yeye atakufuata na atakutendea yote yanayotakiwa utendewe. Amina. Kwa hiyo njia pekee ya wewe kuwa mwana ama binti wa Mungu ilipaswa uwe sehemu ya Mungu kwa kuanzia. Kama wewe si sehemu ya Mungu, ukija duniani hata ujazwe, mle ndani huna chembe ya Mungu. Kwa hiyo ni upako tu uliozunguka nje, lakini mle ndani ni mwana wa jehanamu. Unaona tofauti yake? Hakuna njia ambayo Kuku anaweza kuja duniani isipokuwa alikuwa kuku tangu akiwa yai. Sijui unanipata? Joto linamfanya tu ajitotoe, lakini ni kuku tangu akiwa yai. Hakuna njia utakuwa binadamu isipokuwa ulikuwa ndani ya binadamu. Huna namna ya kuwa binadamu duniani isipokuwa ulikuwa ndani ya binadamu fulani. Kwa hiyo sio binadamu aliyening'inia ukatoka hewani alafu kadondoka. Lazima ulitoka kwa binadamu. Na hakuna njia sisi kuwa wana na binti za Mungu isipokuwa tulikuwa ndani ya Mungu. Bwana anatujalie sana. Amen. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa baba yangu mzee Edward, naweza kusema nilikuwa ndani yake. Nilijifunza kukaa nikiwa mtoto mchanga nikiwa ndani ya baba. Nijifunza kutembea tetete nikiwa ndani ya baba. Nijifunza kwenda shule, nimechukua na kile kipindi cha matete ya kuhesabia au vile visude vya kuhesabia shuleni nikiwa na baba yangu. Kwani alinituaga wapi afa akawa anaenda peke yake? Nilikuwa ndani yake, nikiwa sehemu ya mwili wake, sehemu ya chembe chembe zake za damu, nilikuwa pamoja naye, nikiwa na wenzangu kwenye huo mwili. Popote alienda tulienda na baba. Popote nilikuwa pamoja naye. Hata anajifunza kuandika A anasumbuka, tulikuwa pamoja naye tukiandika hiyo A tukisumbuka pamoja na baba. Hata anaenda kumtafuta mama, nilikuwa pamoja naye nikimsindikiza baba yangu kwamba tunataka utuletee mama, nikiwa na wenzangu. Kwani aliniachaga wapi alafu baadaye aje nichukue? Daima nilikuwa ndani yake. Na siku moja akataka kuniona. Basi ili anione ilibidi kuwe na mama. Na mama ilibidi anipokee alafu anilete duniani ndipo baba anione. Haleluya. Na tulikuwa ndani ya Mungu mileleni. Na ili tuonekane ilibidi aitwae dunia, afaumbe kupitia dunia, aumbe elementi zetu. Na siku moja na aseme haleluya, na tufanye mtu kwa mfano wetu, afa akatuweka kwenye mavumbi, alafu tukaja tukadhihirishwa, ndipo akapata mtu nafsi hai. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Narudia nukuu yangu, nataka uione ilivyo tamu. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Aya ya 17. Kwa hiyo mnaona kama Mungu alikujua tangu zamani, basi unakuwa sehemu ya Mungu. Na njia pekee unayoweza kuwa mwana wa Mungu ama binti wa Mungu, inakubidi kuwa sehemu ya Mungu. Na Mungu hajakamilika bila wewe. Hiyo na nukuu. Na Mungu hajakamilika bila wewe. Hana budi kuwa hivyo. Yaani lazima yuko hivyo. Bila wewe Mungu hajakamilika. Ndio maana unatafutwa kwa nguvu namna hii. Ndio maana umekombolewa msalabani kwa gharama kubwa. Wewe ni sehemu ya Mungu. Sehemu ya Mungu ikija duniani hakuna dhahabu za kutosha kuinunua au kuithamanisha. Ni sehemu ya Mungu iko duniani. Unatoa dhahabu gani uikomboe? Maana ni ya gharama sana. Yenyewe ndio iliyoumba hiyo dunia, ikaumba na hizo dhahabu. Ndio maana nasema thamani ya mwanadamu nani anaweza kuiona? Iko wapi? Nani anaweza kuijua thamani ya mwanadamu? Je, iko kwa dhahabu? Dunia inasema haimo kwangu. Vilindi vinasema hata mimi haimo. Bahari nayo inasema hata mimi. Dhahabu zote na madini yote ya safaya na yote ya rubi yanasema thamani yake hatuna. Hatungetuza sisi wote dunia, hatufiki kwake. Kwa nini? Ni uhai wa Mungu. Mwanadamu ana sehemu ya Mungu kabla hata hajaokoka, ana sehemu ya Mungu ndani yake. Ndio maana unaona Mungu alitumia gharama kubwa kutukomboa. Hakuna dhahabu, hatujakombolewa kwa dhahabu wala kwa fedha, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana, haleluya, mwana kondoo asiye na hatia, mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tumegharimiwa gharama kubwa iliyohitaji uhai wa Mungu kutukomboa. Hii inaonyesha kilichokuwa kinakombolewa ni uhai wa Mungu. Maana anayetakiwa akomboe ni wa jamii. Kama uhai umekuja, anayekombolewa ni uhai wa Mungu. Maana sheria ya Mungu imesema anayekombolewa lazima akombolewe na ndugu yake. Sisi ni ndugu yake na nani? Na uhai wa Mungu.
Ndugu yetu ni uhai wa Mungu. Ndio uliokuja ukavaa mwili ukawa jamii yetu. Uhai wa Mungu ukafanyika Yesu. Mwanadamu Yesu ni uhai wa Mungu. Alafu anawatafuta walio uhai wa Mungu. Na akamwambia Wayahudi baadhi, hamnisikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Walio wa Mungu wananisikia. Kwa hiyo yabidi wewe wa Mungu kwanza kabla hujasikia, ndipo uwe na uwezo wa kusikia kile Mungu anasema. Hakuna njia utapokea ujumbe wa saa isipokuwa wewe ni sehemu ya ujumbe wa saa. Hakuna namna. Hii message inatafuta walio wake. Hii message inatafuta mwenzake peke yake, na ikisharudisha wote ikamaliza, itarudi nyumbani. Kwa maana sehemu ya Mungu ya milele ilishuka duniani ikavaa wakati. Ndio hii ngozi ya nje tumevaa wakati, ndio miaka ikaanza kuhesabiwa. Kumbuka Adam alipoumbwa miaka ilikuwa haihesabiki. Hatujui Adam aliishi miaka mingapi kabla ya anguko, maana baada ya anguko ndio namba zikaanza kuhesabika. Na tutakaporudi kwenye umilele hakutakuwa na idadi ya miaka. Tutarudi kwenye milele yetu isiyo na idadi ya miaka. Kwa hiyo unaposikia Adam akamaliza miaka 900 ni ya anguko, sio ya baada ya kuumbwa. Ni anguko. Anguko ilipoingia ndio miaka ikaanza kuhesabika, lakini yeye alikuwa anaishi mwanzo mileleni. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Haleluya, haleluya. Naongea na waaminio. Amen. Nina ujumbe kwa ajili ya waaminio. Kwa hiyo utanisamehe kama hii kitu naona inaenda kushoto. Huenda ukawa ni mwaminio ila muda haujafika, na huenda ukawa sio mwaminio kabisa. Kwa hata usinikasirikie, ila sema tu Mungu, wewe unajua huyu jamaa anasema nini. Kama hujaelewa sema Mungu nieleweshe, kwa kuwa mimi ni sehemu ya waaminio, na Mungu atakuelewesha. Amen. Oh, na Bwana awabariki sana. Na Mungu hajakamilika bila wewe. Hana budi kuwa hivyo. Hiyo ni kweli. Maana kuna kimoja tu, chanzo kimoja tu cha uzima wa milele, na hicho ni Mungu, na ni yeye tu aliye na uzima wa milele. Mnaona? Mwenye uzima wa milele ni huyu. Na huna njia ya kupata uzima wa milele isipokuwa wewe ni uzima wa milele. Yaani hakuna njia ambayo kiumbe chaweza kuwa kuku isipokuwa kina asili ya kuku. Kiwe na kina mbegu ya jogoo ya kuku, ndipo kitakuwa kuku. Yaani hakuna namna ambavyo bata anaweza kawa kuku. Hakuna namna ambavyo ndege mwingine yote anaweza kawa kuku isipokuwa awe sehemu ana chembe chembe ya kuku. Huna namna ya kuwa mwana na binti wa Mungu isipokuwa wewe ni sehemu ya Mungu. Narudia hilo ili liingie vizuri, ili unapoketi hapo gundue kumbe wewe ni wa thamani. Thamani yako ni thamani ya Mungu. Ndio maana unaona Mungu amegharimia gharama kubwa sana, anakomboa sehemu yake. Bwana anawabariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Ndipo anaendelea kusema kwenye huu ujumbe. Naona? Naam, wewe ulikuwa sehemu yake kiasi kwamba wewe ni sifa ama katika mawazo yake hapo mwanzo. Amina. Mnaamini kwamba Hawa alikuwa sehemu ya Adamu? Wangapi wanaamini? Wainue mikono. Nikichomoa mfupa wa Adamu, mfupa unaitwa nani? Adamu. Nikichomoa nyama za Adamu bado ni Adamu. Nikachomoa roho ya Adamu nikaweka pale bado ni Adamu. Ndio maana Mwanzo 5 inasema wote wawili waliitwa Adamu siku ile Mungu alipowaumba. Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili usome, wote wawili waliitwa Adamu siku ile Mungu alipowaumba. Jina Hawa limekuja baada ya dhambi. Manake ni mama wa wote. Neno Hawa ni mama wa wote. Hiyo inakuonyesha okay, kulikuwa kumetokea shida fulani, kwa nini aitwe mama wa wote? Lakini Adamu sio baba wa wote. Hata leo kanisa lilipokengeuka kutoka tukio la Pentekoste, kanisa la kwanza mfano wa Hawa, kanisa ile la kwanza la Kikristo lilikuwa ni mfano wa Hawa aliyetembea akiwa mwaminifu na mkamilifu kwa kitambo na Adamu Edeni. Ndivyo kanisa la kwanza lilozindua siku ya Pentekoste lilitembea likiwa safi kwa kitambo na Bwana wake Yesu Kristo, na liliitwa Wakristo kama Hawa alivyoitwa Adamu. Lakini adui akaja Kupitia mwili wa mnyama akaja akamtongoza mke wa mtu na akamwingizia theolojia na akatokea jina Hawa, mama wa wote. Ndivyo adui alikuja hapa mbele kwa kanisa kupitia mwili wa Konstantino kulitongoza kanisa siku 15, ikatokea Katoliki, mama Hawa. Hawa maana yake mama wa wote. Katoliki maana yake kanisa la wote popote duniani, mama wa wote. Kanisa ni mama wa wote, lakini Mungu si wa wote. Mungu ana watu walio wake. Kuna watu walio wake Mungu. Hawa ni wa wote, lakini Adamu sio wa wote. Kwa nini Hawa ni wa wote? Hawa alizaa mtoto wa hitilafu na mtoto mkamilifu, mtoto wa mbegu halisi na mtoto wa mbegu ya hitilafu. Kaini na Abeli wote walikuwa na mama yao mmoja, lakini Kaini na Abeli hawakuwa baba mmoja. Walikuwa baba tofauti na tabia tofauti. Mwana wa kwanza wa Adamu ni Habili, sio Kaini. Maandiko hajasema ni Kaini. Kaini ni mwana wa yule mwovu, Biblia imesema. Waraka wa kwanza wa Yohana, haleluya, 1:12 kama sijakosea, inasema si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu. Utaipata kama nimekosea kutaja kifungu, lakini utakipata hicho kifungu. Si kama Kaini alivyokuwa yule mwovu akamwoa ndugu yake Habili. Kwa hiyo walitoka tumbo moja. Mtu fulani akaniambia, mbona Biblia inasema ndugu yake Habili? Kaini ni ndugu yake Habili? Nikasema ndio. Unataka imwite nani? Alikuwa ndugu yake kwa kuzaliwa tumbo moja na mama. Mama anaweza kafanya mwenzako kuwa ndugu kwa sababu ni wazao wote. Mama anaweza kazana huyu, akazana huyu, ninyi mkawa ndugu, si ndugu wa damu lakini ndugu kwa kuzaliwa. Nikasema kama huamini, Yesu alikuwa na ndugu ambao hawajazaliwa na Yusufu. Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, baba yake ni Roho Mtakatifu. Lakini ndugu waliozaliwa kwenye ile familia waliitwa ndugu za Yesu. Yakobo ndugu yake Yesu, Yuda ndugu yake Yesu. Sio yule Yuda msaliti, yule Yuda mwingine. Hata Yuda msaliti alitoka kwenye ukoo ule, lakini yeye alikuwa msaliti, lakini waliitwa ndugu. Amina. Kwa hiyo kusema ndugu haimaanishi mna baba mmoja. Kwa hiyo naweza kusema hapo Kaini na Habili walikuwa ni ndugu, lakini wa baba tofauti na tabia tofauti. Kwa Hawa akawa ni mama wa wote, lakini Adamu alikuwa sio baba wa wote. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Okay? Mtu mwingine akasema mbona Adam inaonekana kama mtoto wake wa kwanza ni Kaini. Nikasema kama tu vile ungekiri kwamba mtoto wa kwanza ni wa Yusufu. Mtoto wa kwanza kwa Mariamu, Yusufu, Yesu ni mtoto wake. Ni baba wa kufikia. Alikuwa mlezi tu. Na Adam alikuwa mlezi wa Kaini, lakini hakuwa baba kwa damu yake. Kwa mbegu zake Kaini sio mwana wa Adamu. Biblia imesema Mwanzo 5 isome. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Anaorozesha sasa vizazi. Kaini hatajwi. Kumbukumbu la Torati kama sijakosea, Mambo ya Nyakati wa kwanza au wa pili 1 uanzie kushuka, utaona orodha ya vizazi vya Adamu, hatajwi Kaini na kadhalika na kadhalika. Luka 3:38 inaeleza orodha, hatajwi Kaini. Mbele kwenye Yuda 1:7 au 14 inasema Henoko mtu wa saba. Henoko mtu wa saba kutoka Adamu. Sasa mweke Kaini hapo, Henoko atakuwa wa 8. Itabidi ufute hiyo Biblia, hayo maandishi kusema Henoko ni mtu wa saba. Kuanzia Adamu, hesabu Adamu na nani na nani mpaka Henoko utapata watu 7. Na mahali pa Habili, Biblia imekwambia ukiona Habili weka Seti. Maana Seti maana yake mahali pa Habili. Na Biblia inasema Seti ndiye alikuwa sura ya Adamu na mfano wa Adamu. Seti ndiye ana sura ya baba yake.
Hii inakuonyesha Habili ana sura ya baba yake, maana Seti alikaa nafasi ya Habili. Na mimi naongea na watu wa kiroho wanaelewa mambo hayo. Kwa hiyo Seti, Habili na Seti ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Mungu alikuwa anaonyesha uzao huu hata ukifa Mungu ataufufua tena. Okay, nirudi kwenye somo langu nisivute sana huko. Nirudi hapa. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mpango kuhusu mwanadamu aliyemuumba. Yeye Mungu ndani yake kulikuwa na vitu vinamtaka Mungu avifanye. Vilikuwa vinataka Mungu akomboe, alafu hakuna cha kukomboa. Ndani ya Mungu kulikuwa na uponyaji, anataka kuponya, hakuna mgonjwa. Akija kwa Adamu ni mkamilifu. Kwa viumbe vyote viko kwenye ukamilifu, vyote viumbwa kwa asili viko kwenye ukamilifu. Hakuna njia Adamu angeanguka. Ngoja nikusomee. Kwenye hali hiyo ya Adamu kuumbwa na Mungu na ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu na ni mfano wa Kristo, Adamu asingedanganywa wala asingeanguka. Hakukuwa na njia ya Adamu kuanguka. Amina. Na Biblia imesema hivyo hivyo, Adamu hakudanganywa, ila ni Hawa aliyedanganywa. Nikinukuu hiyo nukuu niliyokuwa nayo mwanzo ya maelezo nyakati saba za kanisa, usikie mbele. Narudia tena pale maelezo ya nyakati saba za kanisa wakati wa Thiatira. Kama mwana wa Mungu yeye hangeweza kujaribiwa na anguke. Adamu alikuwa hawezi kujaribiwa na kuanguka, ilikuwa haiwezekani. Alikuwa ni mzao neno, neno lonenwa, mbegu ya asili. Alikuwa ni Adamu, alikuwa ni mfano wa Kristo, asingedanganywa na shetani. Hakuna njia ungemdanganya Adamu. Yeye alikuwa ni sehemu ya Mungu na alikuwa na ufahamu kama Mungu, alinena kama Mungu, alitenda kama Mungu, aliumba kama Mungu. Kwa hakuna njia shetani angemdanganya. Alikuwa ni bosi wa shetani. Adam ni bosi wa shetani. Shetani ni kiumbe kilichoumbwa na Adamu akiwa ndani ya baba yake. Ndio maana hata Mungu alipokitupia duniani alikuwa hana shida, anajua Adamu alishampa mamlaka, utatawala na kutiisha. Na Yesu alivyokuja hapa akasema, mtatawala, mtatoa pepo kwa jina langu, mtakanyaga nzige na maanisha nani? Inge na nyoka mtavikanyaga chini, hata mauti mtatiisha chini ya miguu yenu. Kwa hiyo Mungu alikuwa hana wasiwasi na Adamu kwamba hata jamaa akishuka kule kuna shida. Anajua Adamu ni Mungu, ni Mungu kamili, sio Mungu nusu, ni Mungu kamili, ila ni mdogo tu kwa Mungu, lakini Mungu kamili. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Naomba mnisikie. Sasa Adamu hawezi kuanguka. Kama mwana wa Mungu, yeye hangeweza kujaribiwa na anguke. Hiyo isingewezekana. Branham anasema isingewezekana Adamu kuanguka. Kwa hiyo Mungu alichukua kitu kilichotokana na mwanaume kusababisha kule kuanguka. Ala, nuru mnaanza kuiona. Aliyeruhusu anguko ni nani? Kwa nini anaruhusu anguko? Ili afunue sifa. Ndani yake mlikuwa na sifa zinataka kujidhihirisha. Anataka we na kitu cha kukomboa, anataka we na kitu cha kuponya, anataka we na kitu cha kubariki, anataka kuwa na kitu cha kufufua. Sasa sifa ndani yake zinataka zijidhihirishe. Ilibidi achomoe sehemu ya uumbaji wa asili, achomoe kitu kingine kikawa dhaifu kuliko maumbile ya asili. Nabii anasema mwanamke si kiumbe kamili kutoka kwenye mikono ya Mungu, ni kipande kilichochomolewa kwenye kiumbe cha asili. Amen. Hebu nikwambie, Mungu angechukua hapa viungo vyangu baadhi. Mimi niko hapa na kompyuta yangu, niko ofisini, lakini nahitaji kunywa maji yako mbali kule kama mita 5 hivi. Asingeweza kunifanya niwe nanyosha mkono unanyumbuka mpaka kule, ningekuwa kitu kioja sana. Naye hakutaka niwe hivyo. Kwa anachoweza kufanya Mungu kunisaidia, anachukua sehemu ya viungo vyangu akifanye kiumbe fulani ambacho chaweza kunisaidia wakati nafanya shughuli. Ndipo atachukua sehemu ya mkono wangu aitengeneze iwe mtu, achukue na sehemu ya roho yangu aingize mle, kwa sababu yeye ni muumba, na mpata mtu Robert part 2. Lakini sio mtu kamili, ni kiungo changu.
Kwa wakati nashughulika na mambo ya kompyuta hapo ofisini, hii sehemu ya mkono wangu inatembea. Imeumbwa mfano wangu, inatembea, inakuja inachukua maji, inaniletea. Hiki ni kiungo changu. Hivi ndivyo mwanamke alivyo kwa mwanaume. Lakini leo tunaona dunia imepindua kulia kushoto, ati na mwanamke naye yuko level sawa na mwanaume. Hakuna. Maandiko yamekataa. Simpi ruhusa mwanamke kumtawala mwanaume, kufundisha wala kutawala. Akiwa kwenye kanisa awe mtulivu. Ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Biblia imesema bali awe katika utulivu, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo ni kiungo katika mtu kamili. Kwa mtu kamili ni mwanaume, alafu yeye ni kiungo chake. Lakini haleluya, mwanaume hajakamilika bila mwanamke na mwanamke hajakamilika bila mwanaume. Kama tu tunavyosoma Mungu hajakamilika bila sisi, wala sisi hatujakamilika bila yeye. Bwana Yesu na atubariki sana. Oh, jina lake libarikiwe sana. Oh, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akawa anataka Adamu amjue baba yake kwamba ni Mwokozi. Sasa naona hawezi kuanguka. Ikabidi achomoe viungo vyake, atengeneze wa kike kutoka kwa wa kiume. Kwa akapata mwana ume na mwana mke. Ndio neno mwanamke mwanaume, mwana mke, mwana mme na mwana mke, wote ni wana. Umeshaona? Sasa huyu kwa kuwa ametolewa kwa kingine, ametolewa kwa kiumbe cha asili, akawa ndiye mdhaifu kuliko vyote, na shetani akapata barabara pa kupita, na Mungu alitaka apite hapo. Kwa akafanya kosa kubwa sana alowahi kufanya duniani. Yakapitia hapo kwa chombo kidhaifu, alafu akamwangusha Hawa. Na Mungu alijua Hawa akishaanguka Adamu ameanguka. Mungu alielewa Hawa akishaanguka Adamu hatabaki, na yeye atalazimika kuanguka. Kwa nini? Alielewa kile ambacho ameweka ndani ya Adamu kinaitwa upendo. Upendo hautavumilia kiungo chake kiwe kimepotea. Upendo utalazimisha huyu mtu afuate kilichopotea akikomboe. Na Mungu alielewa hivyo kwamba Adamu hatavumilia. Na kweli kiumbe kapotea nyuma ya fensi ya Mungu. Kiumbe kilitoka hapo kikazurura, kikamwacha baba mkubwa hapa, chenyewe kikatembea peke yake huko, kikazurura, kikakutana na jamaa jingine lililo na ufahamu na knowledge kubwa sana. Sasa wewe hujajua mambo haya, 1 2 3. Likamtongoza. Biblia inasema alimtongoza. Kiswahili hakijasema hivyo, Kiingereza kimesema alimtongoza, akamshawishi kimapenzi mpaka akamwingiza kwenye kosa. Hawa akala kabla Adamu hajala. Anakuja kwa Adamu alishakula. Kwa Adamu alikuwa salama mpaka umbali huo. Anakuja na hilo tunda, Adamu hajala bado. Yeye Adamu angeweza kusema huko huko mimi sili, shauri yako. Na Hawa angepotea mazima. Na leo tungekuwa na Adamu kipande, viungo vyake vingine vilishapotea. Na angekuwa naweka mfano mbaya kwa Mungu kwamba sehemu ya Mungu imepotea. Kwa Adamu alipoona viungo vyake vimepotea, sehemu ya mapenzi, na ni kiumbe cha mapenzi, na mapenzi hawezi kuvumilia. Upendo huo uliokuwa kati ya Adamu na Hawa, hakuna mauti itatenganisha. Hakuna kitu kiwezecho kuwatenganisha, hata iwe dhambi. Kwa Biblia inasema Adamu aliingia kwenye kosa na macho mawili yakiwa angavu, anajua nini anafanya. Yeye hakudanganywa, aliingia kwenye dhambi kabisa kabisa, kwa makusudi kabisa. Ila Hawa alidanganywa. Kwa kama kuna mtu alikosea sio Hawa. Kama kuna mtu alikosea ni Adamu. Yeye Hawa alidanganywa. Viungo vya Adamu vilidanganywa, vikapotea mazima. Lakini Adamu mwenye kichwa akaelewa hii ni kosa. Na shetani na Adamu huwezi kuwalinganisha. Adamu ni mkubwa kuliko shetani. Kwa Adamu akasema, adui ndivyo amenichezea kete.
Amepoteza baadhi ya viungo vyake kupitia kiumbe changu kidhaifu Hawa. Basi na mimi naingia nikikomboe. Naye akaingia kwenye dhambi. Afa akamkumbatia Hawa kifuani. Afu Hawa alikuwa bado hajaelewa nini amefanya. Sasa kwani kuna nini? Anaona machozi makubwa yanatoka kwa Adamu. Sasa acha tu mke wangu, hujajua nini umenifanyia. Hivi unavyoniona nimepotea pamoja na watoto wangu wote ambao ningewaleta kwa neno. Hivi tunaenda kwenye mauti. Hivi baba hatavumilia. Nimeamua nianguke na wewe. Popote unaenda na mimi naenda. Ukienda matesoni naenda pamoja na wewe. Kama naenda kuzimu naenda pamoja. Siwezi kukuacha. Wewe ni kipenzi changu. Sasa kwani kuna nini? Sasa hujajua kile umetenda Hawa. Hujui. Hivi tumetengwa milele na Mungu. Ninavyokuambia. Akasema yana vipi? Alikuwa amepotezwa mazima. Hajui ni kosa. Adam alikuwa na ufahamu. Alikuwa anajua nini anafanya. Sasa Mungu alipotokea anakuta Adamu, ndio maana unaona anamuita Adamu, hamuiti Hawa. Adamu, Adamu uko wapi? Sasa nimejificha hapa. Mimi niko uchi baba. Na alimwambia wazi wazi. Nani amekwambia uchi? Umekula matunda? Sasa ndio. Huyu uliyenipa amenipa nile. Kwani ningefanyeje? Ningefanyeje? Wewe ulinipa huyu, unataka nipoteze? Huyu uliyenipa ndiye amenipa nikala. Nami niko tayari kufa pamoja naye. Sasa unataka tu tufanye kama mchezo wa kuigiza kidogo hapa. Nabii alikuwa anatumia mfano huo, drama, kudramatize. Tufanye hivyo. Adamu hajara bado. Tunarudi nyuma kidogo. Hawa yuko hapa ametenda dhambi. Yeye bado yuko hapo. Ndiye anamletea Adamu kama ataingia au hataingia. Hebu tufanye ni conference. Ni kamkutano kadogo hapo. Adamu afanye maamuzi. Mungu angeweza kushuka. Sasa Adamu, kiumbe chako sehemu yako imeanguka. Je, uko tayari kufuata kosa lake? Adamu angeweza kusema ndiyo baba. Sasa unajua gharama yake? Angesema ndiyo naifahamu. Adamu, unafahamu utavunja uhusiano na mimi? Sasa nafahamu. Kwa hiyo unaonaje uvunje uhusiano na mimi? Sasa afadhali nivunje uhusiano na wewe, lakini hiki kiumbe sitakiacha. Alielewa hivyo. Unavunja ushirika nami, anasema ni afadhali kama gharama ya kufuata huyu ni kuvunja ushirika, acha nivunje ushirika na mfuata huyu. We, hebu jitafakari. Anasema nimetafakari, naelewa ninachokifanya baba. Unajua utapoteza uwana. Sasa naelewa. Heri nipoteze uwana lakini nisimkose Hawa. Nataka kuone kiumbe cha thamani. Mke mwema thamani yake. Nani anaweza kuisema? Thamani yake. Thamani ya Hawa kwa Adamu sio vile wewe umefikiria. Sio vile tumesoma Biblia mwanzo. Leo tuna macho ya tai, tuna macho ya Malaki 4. Tunaona zaidi ya vile kuliko vile imeandikwa ukaisoma kiakili. Tunaisoma ndani. Neno huwa limejificha ndani. Ufunuo uko ndani katikati ya mistari. Tunaona kitu Mungu anafanya. Adamu, unaenda kufa na unaenda kuzima sana, nafahamu. Heri niende kuzimu kuliko kumkosa Hawa. Unaona Hawa alivyokuwa kwa Adamu? Na Mungu alielewa udhaifu wa Adamu uko kwa mke wake, na udhaifu wa Yesu uko kwa kanisa lake. Mwanaume yoyote anayempenda mke wake, udhaifu wake uko kwa mke wake kabisa. Mkipanga nyumba, mama akasema hii nyumba mimi sitaki, na mama ana ushawishi kwa familia, kwa anawashawishi watoto, unabaki baba pekee, na wanakuambia hii nyumba hatulali, yaani hii nyumba hapana, baba hapa hapana. Utalazimika kwa ajili ya amani ufuate kile mama anaomba kwa ajili ya familia. Nani anapenda familia yake iwe kwenye mateso? Mama amesema sijarizika, watoto wamesema hatujarizika, baba unataka urizike peke yako, inakwenda. Utalazimika kwa mama, ngoja, unataka wapi ambapo utakuwa na amani? Sasa hii nyumba ndio tupangie hii, utalipa. Sasa mama amependa hii, ile mama amekataa. Hivyo ndivyo mwanaume wa kweli ataijali familia, atajali mke wake.
Ndio maana Yesu anajali kanisa lake kwa gharama yoyote. Sasa kile Adamu alifanya, unipate kwamba Adamu unakubali utengane na mimi? Sasa ndio baba, gharama ya kumkomboa Hawa kama ndio hiyo, niko tayari nitengane na wewe, lakini simwachi Hawa. Ushirika, wana, mamlaka, ufalme, kila kitu utapoteza sana. Ndio naelewa, napoteza vyote vyote, hata napoteza Mungu, lakini Hawa simwachi. Mke mwema, kima chake, thamani yake ni zaidi ya dhahabu yoyote, ni zaidi ya jiwe la thamani yoyote ile. Kima chake. Mke mwema nani anaweza kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mumewe humsifu, husema binti za watu wanafanya mema, lakini wewe umewapita wote. Na basi amwambie mke wako, wewe ndio mpishi kuliko wote. Furahia chakula cha mke wako, hata kama kuna mwingine anapikaga vizuri, lakini msifie mke wako. Wimbo ulio bora kwa Biblia hii, wimbo ulio bora ni Yesu akisifia kanisa lake. Anasema shingo yako kama miti ya Lebanoni, macho yako kama makinda wawili, laza mkono wako na laza mkono wangu ulale, weke kichwa chako hapo na kadhalika. Ni kitabu cha mapenzi. Ni mapenzi kati ya Kristo na kanisa lake. Amina, mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa hiyo mapenzi ya mume na mke, yale mapenzi ya Adamu na Hawa, mapenzi ya Yesu na kanisa yanapita vyote. Yesu akaona kushikamana na uungu sio kitu cha kushikamana nacho. Heri asiitwe Mungu, lakini alikomboe kanisa. Heri aache kiti cha enzi, aache na malaika, aache na mahali pazuri na utajiri na utukufu. Maana yeye ni utukufu. Yeye ni utukufu wa ajabu, utukufu mtakatifu. Akauacha, akashuka. Unaenda wapi? Naenda kwa mke wangu. Unajitenga na Mungu? Ndio. Unaondoka kwa kiti cha enzi? Ndio. Heshima za mbinguni na malaika wote hao? Ndio. Unaenda wapi? Mke wangu yuko chini, namfuata. Yesu amekuja, asiyejua dhambi akafanyika dhambi. Kwa nini mke wako ametenda dhambi? Yesu ni mtakatifu akaitwa dhambi. Na alaniwe angekuwa mtini, Yesu akakubali alaniwe. Akaenda Kalvari. Anayetundikwa mtini, Torati isema amelaniwa. Na Yesu akachukua laana hiyo. Shida nini? Mke wangu. Mke wa Yesu ni wa thamani kuliko hata yeye kuitwa jina Mungu. Maana naona kuitwa Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Kwa sababu akishikamana na uungu anamkosa mke. Ndio maana nasema hakuna aliyopo wala ajayo wala mamlaka wala uzima wala mauti kitakachotutenga na upendo. Haleluya! Upendo kati yetu na Kristo hakuna kitu kitatutenga nao. Tumeungana. Jambo hili lilivyo la thamani sana. Na jambo nikuonyeshe ili uone wewe ni wa thamani mbele za Mungu, sio vile unajifikiria. Udhaifu wetu huu ndio sifa yetu. Tungekuwa wakamilifu tungekuwa hatuna sifa nzuri. Mke wako unamlaumu kwa kuwa ni mdhaifu, hivyo ndivyo anatakiwa awe ili aitwe mwanamke. Sasa akiwa mkamilifu kama wewe kidume, sasa wanawake wake uko wapi? Udhaifu wake ndio sifa zake. Na inabidi ubebe udhaifu wake, ndio Biblia imesema. Ubebe udhaifu wake. Unaenda ibadani, yeye ibada anatengeneza nywele. Awi. Dada, muda umekwenda bwana. Maisha. Unafika mahali unaona ni mzembe, ingilia kati. Unaona kama nikifata mke wangu anavyokwenda slow slow, tutakuwa tunakosa ibada kila siku, na mimi nitadaiwa mbele za Mungu. Na atakayedaiwa mbele za Mungu kwa mwenzake ni wa kiume, wa kike hatadaiwa chochote. Wewe unachotakiwa kufanya kama ukiona mambo hayaendi, unaona mke wako kipenzi hafanyi vile inatakiwa, ingilia kati. Unashangaa, anashangaa kwa sababu ulishasema na kusema, unaona bado haingii. Wewe hata usihangaike. Ile si ndio nyumba yako? Wewe si ndio mwenye nyumba? Wewe si ndio baba? Na ile ndio nyumba yako. Huyu ni msaidizi. Amekuja kusaidia na anaweza sikusaidie. Sasa umeshataka sehemu ya kusaidia, umeona ni mzembe. Si ufanye, ni nyumba yako. Amka saa 11 ni Jumapili ya asubuhi, tenga maji ya kuoga, tayarisha chai, fanya kila kitu.
Si kwako. Alafu kamwamshe mke wangu kipenzi, maji tayari yako bafuni. Mimi naisema ukipata ufunuo, hiyo ni zaidi ya kusema. Na ulifanye sio kumkomoa, ulifanye kwa roho nzuri kabisa, kwamba kwa nini nipambane na kiumbe kidhaifu? Kwa nini nipambane naye tayari yeye hajajua? Niingilie kati nifanye. Unamwamsha, unasema mama tayari na chai tayari. Unamchukua Paulo mdogo, unamwogesha, unamvisha nguo na nini, alafu unakuwa wa mwisho kufunga mlango. Mama vaa, unamsimamia kabisa, vaa kabisa kila kitu, tokeni nifunge mlango, tunaenda ibadani. Siku hiyo mnawahi. Unafikiri kesho atafanya uzembe? Anawaza baba ameniamsha, baba amenitengea chai. Alafu unamwambia hata hakuna shida mama, yaani hakuna hata shida yoyote, niko vizuri, kwa sababu naweza kufanya tu haya. Wewe uliumbwa unisaidie. Sasa naona mahali pako hujapajua, nimeona nikusaidie hata mahali pako. Hivyo ndivyo Yesu amekuja akaingia kwetu. Hata kuomba hatujui, anakuja anatuombea. Haleluya, amina. Anatufanyia mambo anapoona tumekuwa wazembe, anakuja anaingilia kati, anafanya yeye mwenyewe mpaka unajionea aibu. Hujaona jinsi ambavyo wakati mwingine wiki fulani imepita huko ovyo kiroho, afu naenda kanisani unashangaa uwepo wa Mungu na hali fulani ya raha, unasema na mimi hivi, na mimi Bwana ananikumbuka. Unawaza vile ambavyo hujamtendea vizuri, afu wema wake kanisani unakufanya hata ulie machozi. Unasema Mungu ni rehemu. Ndio inakufanya upige magoti na kuomba rehema. Ni kwa sababu amekutendea yale ambao wewe umeshindwa kutenda. Yeye ni mwema. Nani aweze kututenga na upendo wa Yesu Kristo? Hata hatujamuomba Branham, ametutumia Branham. Hatujamuomba Jacob, ametutumia Jacob. Ametutumia Helatano. Yeye anamshughulikia bibi harusi wake. Hizi ni surprise zake. Mke hupenda surprise. Mambo ambayo hakutegemea anafanywa na mme wake. Ametutumia vipawa, karama mbalimbali, kunena kwa lugha, maono na wachungaji na mitume na kadhalika, huduma tano zote hizo ni kumshughulikia mke wake. Anajali sana mke wake, anamjali sana. Hizi siri zote alizificha kwa ajili ya mke wake aje amuonyeshe kwamba unajua anachofanya. Hebu nikwambie, hupotei kamwe. Hivi Hawa angeelewa hivyo, angekuwa angelala. Angesema, la. Yaani Hawa alipotea akadanganywa. Adamu akaingia kwenye kosa akamchukua Hawa. Yaani alikuwa anamwambia shetani hujampata bado. Wewe ulidhani umeshampata. Sasa anakuambia shetani hujampata, bado ni wangu. Pamoja na uzinzi, pamoja na kosa, Adamu akamweka kifuani. Shetani ameweka mbegu na Adamu akaweka mbegu. Alafu tuone bingwa ni nani. Wakaina kaja, sorry, wanyoka akaja. Namaanisha nyoka aliweka mbegu na Adamu akaweka mbegu mle mle. Afu zikazaliwa ya nyoka na Adamu. Lakini Adamu hakuacha mke wake. Nataka niseme hili kwa unyenyekevu, sio ruhusa kwamba ukifanya hivyo ndio ruhusa. Mwamini wa kweli hatakubali kutenda dhambi, na hata akikuta alikosea inamuumiza. Mke wake amekosea kwa njia fulani hivyo kama Hawa alivyofanya, unamtangaza ili weje? Kwani ukimtangaza unadhani ndio anaibika yeye? Si wewe ndio unaibika. Hilo jambo limalize kisiri, kimya kimya. Adamu alibeba kimya kimya, alafu na Mungu Roho Mtakatifu akaliweka siri mpaka leo. Hakuna aliyejua Adamu mke wake alifanya nini mpaka kwa Branham, wakati kitabu kimewekwa wazi. Wakati hadithi imeisha ndio Mungu anasema, kwani mlijua nini kilitendeka Edeni? Huko kote tulikaa kimya, asija kaibika mama yetu. Ila mwishoni tunasema kwa sababu tunamaliza muda, jamani mama alikoseaga lakini Mungu akamsamehe, turudi nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alificha. Wewe unatangaza mke wako ukimfumania, huna adabu, hata hujajua ujumbe ni nini. Mke wako amekosea, hiyo ni udhaifu wako mwenyewe. Ibebe kabisa kama Adamu baba yako alivyobeba. Adamu amekuonyesha mfano, beba kama Yesu Mwokozi wako alivyobeba. Kanisa lilifanya uzinzi, kanisa likosea hivi na hivi, Yesu amelisamehe kabisa na anasema makosa yenu sitayakumbuka tena.
Wala usifanye ni fimbo ya kumpiga mke wako. Kila wakati kosea anasema malaya wewe. Utamkosesha amani. Mwambie, weka mfano mzuri wa Yesu. Mwambie umekosea, ulichofanya si sahihi na umeniumiza na hata unanifanya nisiwe na raha duniani. Lakini hata hivyo mimi nakusamehe kutoka kilindi cha moyo wangu. Kama pasta atajua, mwambie pasta, na kuapisha kwa Bwana kwamba hutasema kokote hata kwa mke wako. Usiseme jambo hili. Kama pasta unatusulisha hapa, wewe ni pasta na unajua ethics za mapasta, yani maadili ya kipasta mojawapo na kuhifadhi upasta wako, usiseme, usitangaze mambo ya washirika. Hii umejua mke wangu amefanya hivi, naomba pasta usiseme kokote. Na mke wangu usimwambie hata rafiki yako, na mimi sitamwambia yote, ni siri yetu milele, lakini nakupenda. Kisha mchukue mpakate kifuani. Ule upendo uliompenda atazidi kutubu kwako, na atakuwa na wasiwasi, hivi umenisamehe? Unasema hivi niseme nini? Nisipokusamehe sinajikomoa mwenyewe. Nishakusamehe kutoka kilindi cha moyo wangu. Ningeweza kuhubiri ujumbe huu tufikishe mpaka kesho, muda wangu haujanitosha. Mimi naishia hapo, na Bwana awabariki sana. Simameni wapenzi. Kama Mungu atanijalia wakati mwingine nikaja, kama Bwana atakawia kutunyakua, pengine ili somo Mungu akaleta tena mawazoni, nitakuja nilidadavue zaidi, tuweze kulichimba. Na notes hapa zinajaa ukurasa 2-3 ambazo zinaelezea thamani ya mke na thamani ya bibi harusi wa Yesu Kristo. Thamani yake bibi harusi, na baada anasema bibi harusi mmoja, mteule mmoja, hizi dunia 10,000. Sehemu nyingine anasema dunia milioni 10. Kwa hiyo kwa maana hiyo, yani thamani yake haielezeki, huwezi kuipata duniani. Ndivyo alivyo mke wako. Mke wako ni wa thamani, ila wewe ulishamfanya ovyo. Usimdharau, usimtajie majina ya kumshusha, mpe majina ya kumwinua. Alafu yale mapungufu yake yote anavyoona, unavyomsifia, hata mengine hana, atarekebisha yeye mwenyewe. Na atakuona wewe ni wa thamani, wa thamani sana. Wanaume, hebu thaminini hawa viumbe, alafu mtaona maisha kumbe hayana hata shida. Lakini wewe ni kumlaumu tu, ni kumlaumu tu, ni kumlaumu tu, mama watu hata hana raha. Hebu aonje raha ya ujumbe baada ya kumpata mwanaume yuko kama Yesu. Anampata mwanaume yuko kama Adamu. Hadi mama seme, pamoja na makosa yangu baba, yaani umenisamehe vikubwa vyote hivi. Mungu akubariki sana, akupe maisha marefu baba. Mungu nabariki, inamisheni vichwa vyenu na mioyo yenu. Bwana Yesu Kristo, Mungu mkozi wetu, jinsi unavyotupenda, unavyotuthamini mpaka tunajionea aibu. Oh Yesu, umetusamehe yale yote tumetenda. Hata ukasema dhambi zenu sitazikumbuka tena, nitazitupia kwenye bahari ya usahaulifu, nisizikumbuke tena. Oh Mungu, jinsi ulivyo mwema kwetu. Msaidie ndugu fulani ajue kuishi na mke wake vizuri. Enyi waume, ishini na wake zenu kwa akili, mkimpa heshima, mkijua ni chombo kidhaifu. Hata hivyo tuwabebe kwa kuwa ni vyombo vidhaifu. E Mungu, tusaidie kuwa wanaume wenye busara. Na akili ni neno la Mungu, sio akili zetu za kibinadamu, bali tutumie neno la Mungu katika kuishi nao. Hebu tusaidie tujue jinsi ya kuishi nao. Mimi mwenyewe bado sijatosha kujua jinsi ya kuishi na biara, nisaidie nikaishi naye vizuri mpaka ajisikie vizuri, mpaka ajisikie kuthaminiwa. Maana naweka mfano mzuri kwa Kristo na kanisa lake. Ndugu na dada, kaishini maisha mazuri na powaombea, mkaweke mfano mzuri wa Kristo na kanisa lake. Na enyi wadada, watiini waume zenu kama kanisa linavyomtii Kristo. O Mungu, tusaidie. Neno lako ni amina. Mungu jalia watoto wadogo, mabinti, matineja wanaokuenda kuchumbiwa na kuolewa, jalia wajue kwamba mme ni kitu kizuri sana, na kijana ajue kwamba mke ni kitu kizuri sana, na apataye mke mwema apata kibali kwa Bwana, apata kitu chema kwa Bwana, na pia apata kibali kwa Mungu. Kumbe mwanamke anaweza akatufanya tuwe na kibali kwa Mungu. Jalia tujue jinsi ya kuishi nao vizuri. Bariki kanisa hili, bariki mchungaji wake, bariki mashemasi wake, bariki wadhamini wake, bariki wa ndugu na wadada, bariki wote Bwana. Mungu mpenzi, niseme nini Bwana? Zaidi ya yote na waweka kwenye neno lako na wakabidhi kwako kwa Roho wako. Naomba wasaidie wazidi kusogea na kusogea, na hatimaye siku moja tutamaliza kazi hii.
Ndipo silaha zetu Biblia zitarundikwa, ndipo tutakuwa tumevuka ng'ambo ya pili. Kwa furaha tutakuwa tukitoa machozi ya furaha. Ndipo mfalme wa utukufu atajitokeza na kuyafuta machozi yetu na kusema msilie tena, yote imekwisha. Mpaka wakati huo tujalie tukakutane pamoja, tudumishe kwenye ujumbe huu, na siku moja tukutane pamoja na watu hawa. Napowaachia kwenye mikono yako mitakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo naombea, amen.